Moja kati ya matukio ambayo yamevunja record this weekend ni tukio la pale Kawe Tanganyika Packers, lakini pia pale South Africa kwenye uwanja wa FNB. Sasa mhubiri maarufu MWAMPOSA Bulldozer ameandika historia kubwa kwa kujaza zaidi ya watu 500,000 katika mkesha mkubwa uliofanyika pale Tanganyika Packers, Tanzania. Tukio hili limekuwa la kihistoria sio tu kwa Tanzania bali kwa Afrika Mashariki, kwani haijawahi kutokea kwa kiongozi wa dini au msanii yoyote kufanikisha kukusanya watu kwa idadi kubwa kama hii. Kwa upande mwingine wa burudani, msanii wa kimataifa Chris Brown, Chris Breezy alitikisa Afrika Kusini kwa matamasha mawili yaliyokusanya watu zaidi ya 188,000. Matamasha hayo yalifanyika katika mji wa Johannesburg, yalivuta mashabiki kutoka pande zote za Afrika wakija kushuhudia style za kipekee za uimbaji wa mshikaji kutokea pale Marekani na mwanamuziki wa R&B. Burudani na imani zinaonyesha kuwa zinaweza kuunganisha watu kwa njia kubwa na ya kipekee, huku MWAMPOSA na Chris Brown wakiweka rekodi ya kukusanya watu wengi kwa wakati mmoja.